Na mimi nataka kumwambia sawasawa, mchunguze sana wale watu mtaleta katika bunge, kwa ajili mnapochagua vijana wenu hapa, James Finlay inawapatia nyumba ndani ya huko, wanapatiwa na watu wa Unilever, wanawapa manyumba huko, wanahama maboma, wanaenda kuishi huko. Ukiwaambia leteni katika bunge motion ya kuoutlaw tea plucking machines, hawawezi. Hii tabu ambayo sisi tunapata hapa, watu hapa hawawezi kupata pahali pa kuuza maziwa. Watoto hapa kwenda kwa shule itakuwa ngumu. Na nilimwambia hata zamani, nikaambia viongozi, Kericho na Bomet zitakuwa ghost towns kama mnakubali hii mashini. Kule Pakistan hakuna mashini. Mnasikia? Inji zote ambazo zinatoa chai, hata kule sehemu za Colombo, si ya Colombo huko chini upande wa Asia huko, wali outlaw mambo ya mashini. Na ILO, International Labour Organization, inasema pahali watu wanaweza kupata ajira ni katika area za agriculture. Na mimi najua tarehe 9, na mimi naambia nyinyi, Kenya mzima kwishakubali Raila Amolo Odinga. Na juzi nilisema mjaribu kuzoea sauti yake, mzoee sauti yake. Yeye ndiye anakuja kuwa fifth president of the Republic of Kenya.